Kwa hivyo, Madam Governor, the priority of this ward, that is Menengai, tunataka mambo ya barabara ya Muhoro Road, drainage ambayo itakuwa ikitoa. Governor, ukiangalia kutoka maji ya Moronyo yote, maji ya Kagoto, maji ya kule Heshima juu, maji yote imeletwa hapa. Kwa hivyo ningeomba with your city manager to draw hiyo drainage nzuri. So Your Excellency the Governor Susan Kihika, distinguished leaders, members of the county government, my fellow residents of Menengai, ladies and gentlemen, good afternoon. Allow me first to sincerely thank you, Your Excellency, for your continued commitment to improving the lives of our people. Your leadership is being felt on the ground. Today, I stand here not just as a leader, but as a representative of this great community. We appreciate the maintenance and installation of street lights across our ward. This has significantly enhanced security, boosted business hours, and restored confidence among our residents. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa vile mataa last week imewekwa area mingi na tunaendelea. We also take note of the renovation of our dispensary and maternity facilities, and access to quality health care is not a privilege, it is a right. These improvements are saving lives, supporting mothers, strengthening families within Menengai East Ward. Governor, kama kuna dispensary ambao imetengenezwa na iko sawa, ni dispensary ya Menengai. Tumpigie gavana wetu makofi. Na hasa ni kuambia kwamba sisi ndio tumeunda the best maternity in this county, na tunaomba ya kwamba in the next 2 weeks, Madam Governor, ukuje utufungulie ili at least ushike kakenge kamoja ambako kamezaliwa katika maternity yetu ya Menengai. So we also support the UJI program and also the development of ECD centers. Tunajenga Hyrax, tayari inawekwa roofing, na watoto wetu wanafurahia sana. Lakini kuna jambo moja tu ambao ningekuelezea, Madam Governor, ya kwamba kuna ECD ambao tulikuwa tumepeana 4 million in Kiratina, na tungekuomba because we had done the ground breaking, na kuna watu wanatuzuia tujenge the ECD, na contractor tayari tumempea kazi, ianzishwe mara moja on Monday. Hiyo shule, it has been named under your name, that is Susan Kihika, na tungeomba ya kwamba hakuna mtu anaweza ruka darasa la kwanza kama apitia chekechea. Kwa hivyo ni vyema hiyo ECD ianzishwe on Monday. Your Excellency, tuko na ICT, the best hub in this county, na tunaomba ya kwamba kwa vile tumekosa malipo, kuna malipo ambayo haijafanywa, ningekuomba ya kwamba hiyo ICT iweze kulipiwa na tuweze kupata enough airtime ndio vijana wetu waweze kufanya kazi katika hiyo ICT hub. Pia tumeshikana vizuri na shirika moja ambalo linaitwa Mater Dei Nakuru. Madam Governor, hawa vijana wetu wote tunataka by Monday wajisajili wote for short courses ambao tuko na sponsor ambao atawasaidia. Iko hapa tu St. Mary's, it is under the Catholic Diocese of Nakuru. Na vijana wetu wote tunawaomba on Monday mkuje kwa ofisi yangu mjiregister, ndio ikifika tarehe 5 vijana wetu wote waingie katika hiyo chuo, na hiyo hakuna kulipa, hakuna kulipa, unaingia na dust coat yako na unapata masomo, sio? Ni vizuri? Kwa hivyo hiyo siku on Monday watu wote waweze kujisajili. Madam Governor, hapa ndio kizungumkuti iko. Kizungumkuti ambayo inaitwa Muhoro Road. Si ni hivyo wananchi wa Menengai? Madam Governor, tulikuwa na wewe ambao tuliweka ahadi pahali tulikuwa na wewe. Nani wanazima mitambo? 1 2 1 2.
Madam Governor, Muhoro Road ni barabara ambayo inaunganisha Teachers, Mawanga na Kiratina. Na unajua sisi na wewe tulikuwa tumeweka pesa 100 million. Na hiyo project ilikuwa ianze June hii. Ninakuomba tu uweke roho hawa watu wakae wakijua ya kwamba barabara itafanya nini, na si kujengwa at grading. Tunataka barabara yetu iwekwe bitumen, that is lami. Hapo ni sawa? Madam Governor, kuna KISIP ilikuwa kule Dafra Kiratina. Tunakuomba hiyo project kama itawezekana, ilikuwa imepeanwa, wacha tuone imeanza, ndio vijana wetu waweze kupata ajira. Kwa hivyo kule Kiratina, Dafra, huko kulikuwa kuwekwe lami St. Peter's Catholic, ndio at least hao watu nao waone wamefanyiwa kazi. Shida ingine governor tuko nayo ambayo tumeletewa na watu ya Kiamaina, pahali umetoka, ni kitu inaitwa drainage ya maji. Sisi unaona ndio tuko to the lowest point ya ile mlima ya Menengai. Na tungeomba Madam Governor, sisi na timu yetu tumeallocate 10 million ya this financial year. Tunakuomba tutengenezewe drainage nzuri kutoka Workers ikuje pitie Mawanga, ipitie Teachers, iteremuke itoke mpaka Freria. Watu wa Kiratina na Lower Teachers wameumia sana sana sana. Kwa hivyo Madam Governor, the priority of this ward, that is Menengai, tunataka mambo ya barabara ya Muhoro Road, drainage ambayo itakuwa ikitoa. Governor, ukiangalia kutoka maji ya Moronyo yote, maji ya Kagoto, maji ya kule Heshima juu, maji yote imeletwa hapa. Kwa hivyo ningeomba with your city manager to draw hiyo drainage nzuri ambayo itatoa maji, na tumepewa na mtu hapa anaitwa Chanti. Hiyo drainage ipitie hapo, itokee Tosti, ingie kule Freria Lake Nakuru. Madam Governor, tunakushukuru sana. Na jambo la mwisho ambalo ningekuomba, wakati Mau Summit Rironi Road inajengwa, unaona hawa mama wangu hawa na vijana wangu hawa, nikiwa baba yenu na waombea kazi governor, kwa vile ni ya national government, usaidie uongee na Mshaina ili tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wamepata ajira katika hiyo barabara. Tunajua iko na mabilioni, at least hata milioni 10 ama 20 ama 50 ibaki na watu yangu. Si hapo ni sawa? Nimewaambia kibarua. Sawa sawa, timzai. Asante sana. So mimi nataka kukushukuru sana governor, maana umetembea hapa kwetu. Watu walikuwa na kiu sana yako, na nikwambie mimi mwenyewe nafuatilia title deeds za hapa. Nimepatiana almost 300 title deeds, na kule Kiratina ndio tunaifuatilia, na najua kwa msaada wako ikifika kule kwa county tutaona vile tutawapunguzia mambo ya tax ili hawa watu waweze kupata title deeds zao za Kiratina na zile 50 ama 100 ambayo imebaki ya watu wa Menengai. Mungu awabariki. Mnasemaje kwa governor? Aya, hey. Au ne homole? Hey. Aya, nino kugaguga. Asante sana governor kwa kuja hapa. Na governor, hawa watu umewaletea 10 million ya bursary. Yaani hamwezi piga makofi kwa hiyo? Kwa vile kama si governor singefika hapo. Kwa vile amenipiga jeki na sasa ndio unaona ya kwamba tunaendelea vizuri. Kwa hivyo Madam Governor, sisi ni kukushukuru na kuambia urudi tena. In fact, in the next 2 weeks tunakuomba ukuje utufungulie hiyo maternity, ukuje utufungulie dispensary na ukuje utufungulie ECD zote mbili. Mungu akubariki sana sana with your executive, kazi nzuri ambayo umetufanyia.
Na mimi yangu ni kuwaomba ya kwamba nyinyi watu ya Menengai na watu ya Nakuru East, si mnajua pahali mimi naenda? Kiti gani? Kiti gani? Si hapo ni sawa? Wajeff ako sawa, ako sawa? Bas, si gavana umesikia? Mimi ndiye nataka niachie hao wengine wapate nafasi. Unajua mzee, si umesikia mwingine amenisema mzee? Mzae. Sasa siwache mzae apande juu. Awaletee pesa ya national. Bas, thank you so much. Nataka kumwalika waziri ndiye aweze kuenda hapo kwingine. Thank you so much. God bless you.